Kutoka Ujerumani moja kwa moja. Nikadondokea wapi? Home, then nikaenda nani? Kutoka polisi baada ya kugundua kwamba wife simuoni. Taarifa nikapata kwamba wife amefariki.
Pole sana sasa.
Unajua siku zote wa kumi ni wa kumi tu, hawezi kuwa wa kwanza. Watu wanadai kwamba mshikaji naye si mtu mwepesi kwamba wanaweza kumkamata katika mazingira ya kawaida, lakini naamini kwamba sisi tunaweza. Sisi tunafanya shortcut.
Ndio maana
Natarajia katika siku moja, mbili, tatu au nne, tano tuwe tumekamilisha hili ambalo tunaliongelea hapa.
haina shida. Haina shida.
Nakuamini na kukubali na naamini kwamba hili jambo Charles
Yaani hapa imefika.
tutalifanya kwenye hatua ambayo hata jamii wakiangalia wanaamini kweli jamaa amerevenge.
Yaani kuna kila sababu ya kuwa makini sana sasa hivi na maisha yangu. Mimi najua hakuna kinachoshindikana. Kwa CV zako ambazo umenionyesha, nakukubali. Nafikiri kwamba tutakuwa tuko pamoja tu fresh yani. Wakati ile juzi ulinifurahisha sana tu pale uwanja wa ndege. Usijali, tuko pamoja. Kama vile wanakufananisha na Giraffe Hotel.
Yeah. Kweli yani Giraffe. Kweli.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Pishe bwana tuketi.
Asante.
Ilikuwa kama bahati kukutana tena.
Kweli, ushawahi kuniona?
Ya, kwa Giraffe Hotel unaenda kuogelea na swimming pool.
Yeah, ni ukweli mara nyingi huwa kabisa. Okay.
Karibu sana. Pata kinywaji.
Asante. Naomba radio.
Ndio. Huyu hapa ni rafiki yangu.
Ah. Nashukuru kufahamu.
Sijajua kwamba labda
Huyo ni nani na anafanya nini hapa?
Maswali gani kuulizana bayo?
Maswali gani? Wewe unanijibu mimi maswali gani? Nakuuliza huyu ni nani na anafanya nini, unaniuliza maswali gani?
Sija tu ameamua kufika hapa, amekaa anapata kinywaji, kuna tatizo kuhusu hilo?
Ndio mkae staili hii. Eti dada, hii ni staili ya wateja kukaa staili hii kabisa. Ha?
Kwani shida ni nini?
Wateja gani wanaokaa hivi? Kwani wewe dada, hujui kama huyu ni mume wa mtu? Ufahamu kama ni mume wa mtu nakuuliza?
Hayo sio matatizo ya kuzungumzia hapa. Tuongelee nje.
Nje. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe nakupa taarifa. Sawa? This is my husband. So please muache.
Okay. Sawa, naomba basi tuongelee.
Sawa?
Kwani kama sababu za kusababisha watu
Hebu niachie. Kwa nini simwambie?
sasa imekuwa vurugu.
Eh? Kwa nini unamtetea? Nani yako huyu?
Huko nje basi please.
Mtizame kwanza. Wewe huoni aibu, eh? Hebu niache. Wewe huoni aibu nakwambia.
Naomba tuende tuongelee kule. Acha hasira basi mke wangu.
Ah.
Mbona napenda kuja lakini wewe.
Bwana mimi sitaki
Hebu twende. Hapo usikie tulioko nyumbani.
sijui utanieleza nini leo.
Kimewaka.
Tu hapo nje maana nimeshaogopa hapa yule mwanamke mkali na nisikia mataruta zinabadilisha.
Okay, shida.
Naomba tu dakika tu nichukue.
Sawa sawa. Babalia, sisi hatuhitaji roho yako, lakini ukiwa mkaidi vile vile tutakubadilia muda wote, tunaweza tukamwaga damu yako dakika 0. Unasikia? Hebu tuambie ukweli basi kwamba unaweza kufahamu lote ile kupitia kwa wewe mshikaji. Wewe kutuambia wewe 1 2 3 kwa tumeelewa.
Sifahamu chochote.
Ufahamu nini?
Kweli sifahamu chochote.
Wewe usidanganye sisi bwana. Hebu tuambie ukweli.
Kweli sifahamu chochote kabisa.
Listen. Hivi sisi tunahitaji 1 2 3 mpaka 5 kutoka kwa mshikaji. Nia yetu ni moja. Hebu tuambie yule mshikaji ana rasilimali ngapi hapa town?
Kweli sijui chochote.
Babu, unamchelewesha huyu vipi?
Kweli sifahamu chochote.
Listen mama. Sasa akawa anafahamu chochote kile dodoa akatupa chap chap.
Sifahamu kabisa.
Sikia.
Kweli sifahamu chochote.
Alomba kuliko nikuelewa. Hebu tuambie ukweli.
Kweli sifahamu kabisa.
Kwa hiyo unahitaji ukweli.
Mume wangu,
Ya mami.
kuna kitu nataka kukuuliza.
Uliza.
Hivi yule msichana aliyokutana naye siku zile ni nani yako?
Unazungumzia siku zile pale club?
Yeah.
Oh. Wale wanawake waga mara nyingi ndio jinsi walivyo. Labda nia yao kubwa ni kutaka tu kujua kwamba huyu mtu kaingia hapa na yuko na nani. Lakini sidhani kama yule mimi naweza kuwa na mahusiano naye kimapenzi, mke wangu. Lazima uniamini kuhusu hilo.
Kwa sababu wewe huwezi, kwani mimi na yule tuna utofauti gani? Ha? Mimi na yeye tunafanana? Hatufanani hata kidogo. Nilishangaa, yani unakuwa na urafiki na wasichana wasioeleweka. Kwa nini? Yeah? Au hutaki nikuzalie watoto?
No, napenda uzae na mimi watoto wengi tu. Sikiza Sharon. Yule hapo labda tu ni kwa sababu tu ya upendo na nini, lakini sidhani kama mimi nilikuwa na nia mbaya na yule msichana. Wala siwezi kusema najihusisha naye kimapenzi yoyote yale. Hofu yako tu, mimi nakupenda sana mke wangu.
Nashukuru kusikia hivyo mume wangu.
Yeah.
Na unajua nimepata bahati kumpata pia mwanaume anayenipenda, anayenijali, anayenisikiliza kwa kila kitu ninachokitaka.
Kweli. Yep.
I'm proud of you.
Nafurahi kusikia hilo mke wangu.
Really?
Sharon mke wangu. Na mipango mingi bado na wewe.
Najua.
Ya, kiasi kwamba hata mimi naomba tuvumiliane. Tuvumiliane tu kwa sababu hata mimi sitaona raha kama nitakuwa natoka labda naenda kwenye starehe niko peke yangu. Kwa hiyo please, I promise kwamba hilo halitakaa litokee tena.
Kweli?
Sure.
I love you.
Love you too, mami.
Tuendelee.
Ndio kama nilivyokuambia, yaani naona kama vile ni bahati pia Mungu kutukaribisha, huwezi jua. Nakupenda, maisha yetu pamoja.
Hata mimi yani najihisi mwenye bahati sana kukutana na mtu kama wewe.
Fresh kwa sababu tuko pamoja na tunapendana. Naamini kwamba tuko pamoja na mambo mengi tumeongea, nafikiri ambayo labda ulikuwa unategemea naweza kukufanyia, na hivyo hivyo vile kwamba ulikuwa unataka kweli Sonia, penda yeah. Share for you. Asante.
Alafu kuna swali naomba nikuulize.
Yeah. Well,
Sijui ni swali au ni ombi.
yeah.
Kuna gari ile X6.
Yeah.
Mimi nalipenda sana.
Usijali. Mambo yote lazima nikufanyie sababu nakupenda sana Sonia. Pamoja na hivyo nilikuwa na safari ile next week na nikafikiri kwamba kukuambia kwa sababu niliambia kwamba tuko huko busy. Nikawa nimeofu, lakini fresh kama tunaweza tukaenda na ukachagua hilo gari Dubai.
Ah?
Yeah, sure.
Dubai.
Yeah, Dubai.
Jamani.
Ili ujue unachukua rangi gani.
Ya mbaya. Wewe. Mbaya.
Yeah.
Come here, baby.
Oh. Nimechoka. Pombe za leo nimezidisha mno. Si kawaida yangu. Mtani wewe.
Chai.
Yeah.
Ningependa kujua jamani, mpenzi wangu anafanya nini mjini.
Natumia hela. Wewe shida yako ni hela, shida yako ni niambie. Mimi nakupenda, sisha.
Hivi hapa mjini unafanya biashara gani? Maana yani nakuona yani uko vizuri yani.
Wewe unataka biashara, unataka hela.
Ila nataka. Lakini lazima nijue unafanya biashara gani.
Ah, ni kweli. Biashara zipo. Mimi nakupenda bana, una wasiwasi gani?
Hata mimi nakupenda, ndio maana nataka nijue jamani mpenzi. Niambie basi.
Utajua tu. Utajua kama tuko pamoja. Usijali.
Jamani.
Tuendelee kufurahi.
Niambie basi.
Usijali, nitakwambia.
Kwa hiyo hutaki kuniambia, si ndio? Basi mimi naondoka.
Subiri, subiri. Kweli inashindikana bana, lakini nakupenda.
Hata mimi nakupenda.
Ya, kama naweza kuwa tayari kuambia kitu chochote kile.
Basi naomba uniambie.
Unafanya mambo ya kuumiza kichwa. Unajua mimi natokea wapi huko? Arusha, Arusha. Na hata hivyo ni katika tu ya maisha ya kawaida. Ikatokea tu katika mzunguko wa kimaisha kuwa na mahusiano tu ya kirafiki na nini. Kama bahati tu mzunguko akajipendekeza, ikabidi tu nimaliza naye.
I'm very well. How are you?
So where you come from?
I've been at the police station for days.
Oh, shit.
What the hell happened, Lukumba? You ran off and you left me.
Me, I don't know. Me, I'm running away, you see. So I don't know what is going on. So how about the police?
I don't know. They talk to me. I don't speak Swahili, remember?
Yeah.
But what the hell happened?
I don't know. I can't explain this here at all. If you want me to explain it, let's go inside.
Well, explain it to me here. What's inside?
Shit. Me, I'm going to take that something that hidden treasure.
You went to get the treasure?
Yeah.
Well, where is it?
Inside of my room.
Show me then.
Okay, let's go.
Come on.
Yeah.
Okay.
Yeah, don't worry.
Show me.
Okay, See ya.
Where is it?
Nikachukua nikaondoka zangu.
Sasa kumbe ushinda kuniambia kitu kama hicho. Mbona kuwa jambo la kawaida tu?
Sikiliza. Usijali. Nakupa kila kitu unachotaka.
Sonia. Hello. Sonia. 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 God. Paka Sonia. Ah, shit. Sonia. Be careful. Nishakwambia kila kitu. Anyway, takalokuwa naliwe.
Huko nyumbani?
Sasa nitafanyeje? Mume wangu pesa anazo. Eh? Shida iko wapi? Sitoki mimi, yani natoka labda naenda Shoprite, nimerudi niko ndani. Nafanya nini tena kingine?
Hongera shoga yangu.
Asante, mbona vya kawaida.
Haya, za hapa.
Za hapa sio njema sana. Kuna jambo tu dogo.
Jambo gani tena hilo shoga yangu?
Si unajua ndoa tena.
Umeanza. Kumbuka ndoa yako bado changa.
Nafahamu hilo rafiki yangu. Lakini mume wangu amebadilika. Amebadilika sana. Yaani totally simuelewi. Sijui amepatwa na nini. Sijui.
Shoga yangu. Kabadilika kabadilikaje?
Yaani huwezi kuamini. Juzi tumetoka, naenda uani, narudi tu namkuta yuko na mwanamke. Nimekuta mapaja yameshikana hivi. Hivi inawezekana kweli, eh?
Ni kweli au ni mfanyakazi mwenzie?
Kwani mimi tokea lini nikamsingizia mume wangu?
Kuwa na amani. Kaa tu chini, sisi ni watu wema.
Umekuja kunifanyia fujo? Kwenye nyumba yangu unaingia tu unajisikia unaingia chooni hapa.
Wewe mwanamke, wewe. Funga mdomo wako, nitakukila miguu miwili sasa hivi nikupasue kichwa hicho. Unaongea ongea nini hapa?
Eh?
Ndio. Unaongea ongea bla bla gani hapa? Bwana yako yuko wapi?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Ametoka.
Ndio, nyosha, nyosha. Wewe. Funga domo lako hilo. Hey. Hapa hatuna muda wa kupoteza. Sasa hebu niambie bwanako ana rasilimali ngapi hapa town? Wala mwaga ubongo sisi hapa.
Wewe nipe mimi nimmalize huyu.
Huyu niachie mamangu. Huyu acha nikuke naye hapa Sakatobe.
Ude maniita mimi malaya?
Stupid. Let's go. Come on. Let's go. Come on, come on, come on, come on.
Tembea vizuri wewe.
We dada, unataka huruma na mwanamke mwenzio.
Unasemaje? Mbona mimi na huruma sana ndugu yangu. Sana.
Noela mke wangu. Noela. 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 Noela mke wangu Noela. Noela. Nachokifanya kwa Sonia hata wewe unajua. Kaa. Sonia. Takutafuta popote pale ulipo. Sikutoka Rachuga kuja kushangaa bahari hapa Dar es Salaam mimi.
Haraka.
Kwanza kabisa tumeweza kuzipata zile faili, zile hatimiliki. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi sasa ni kuzitafutia sehemu na kuzihifadhi, naamini kwamba ndio zawadi yangu.
Kabisa.
Wanasema kwamba kuku akienda kwa mganga arudi, lakini mimi nimeweza kumrudisha kuku. Na kuna suala lingine ambalo nalifikiria, nimeona kwamba hii sehemu inabidi nisepe katika hiyo hoteli, kwa sababu huyu jamaa tulimfanyia si kwamba nani jeuri, anaweza kufanya katika mazingira kama yoyote ile kama anaweza. Sasa nikaona si mbaya, nikatafuta sehemu nyingine nikatuliza. Hivi ni sehemu gani ambayo tunaweza nikapata ikawa na utulivu na amani na vitu kama hivyo?
Bwana, si uko na mimi?
Yeah.
Basi shaka ondoa. Hela yako tu. Na najua sasa hivi yani uko bien.
Umeona? Oi.
Wote zetu mimi nitakutafutia sehemu.
Usijali, usijali.
Ndio mwenyewe huyu hapo. Kuna sababu uchukue bastola?
Itakuwa vizuri zaidi kwa sababu demu ni mbaya sana.
Oya. Jaribu. Kama nizingua vile turn around. Twende. Wewe. Hapo unajifanya kwamba hutaki kuongea kitu. Mbona kama hataki kuongea vipi? Hivi unajua hajapigwa bado huyu. Huyu hajapigwa huyu. Sikiliza Sonia. Nafikiri unajua kila kitu. Na sielewi kwamba ni vipi ilikuwa kwamba ukaja eti be careful. What the fuck ni be careful? Ulikuwa unamaanisha kitu gani? Eh? Utakisema kuna kuzingua bana wewe. Sema.
Sijui kitu.
Sema kitu ambacho unajua chochote kuhusiana kabisa na mambo. Ulikuwa unanifuatilia mimi? Nataka kusema. Nakwambia ongea. Ongea na kama nitachomoa hizi nywele mimi.
Sijatumwa na mtu.
Hujatuma na mtu eh? Letea mapenzi.
So mimi bwana, bad boy, bad boy.
Who's the bad boy? Yeah? Oh. Umesikia hiyo? Kuna bad boy. Niambie. Nani bad boy? Sema!
Bad boy ni yule mzungu.
Mbona usemi?
Mzungu. Ile issue ya mzungu yule.
Sho mzungu ipio.
Yule mwanamke wa kizungu yule uliomuua Arusha.
Oh. Mzungu limfanyizia Chuga? Bad boy. Sasa umekuja kujiingiza vipi katika matatizo? Eh? Na umelipwa shilingi ngapi? Sinaongea na wewe, umelipwa shilingi ngapi? Wewe tuzingua.
Sasa tunampataje huyo bad boy?
Namtaka bad boy hapa. Hebu eleza nakwambia anapatikana vipi bad boy? Tafumue kichwa.
Sijui.
Hujui? Hujui jinsi anapopatikana bad boy, si ndio? Bad boy apigiwe simu. Mpe simu ampige bad boy. Pigie simu. Pigie simu na kwambia usisikii. Okay. Ole wako ongea tofauti. Fumua ubongo.
Oya, oya babu. Babu, ibuka mita ya Masaki basi hapa kuna dili nimelibukia. Fanya faster, au sio? Like muda gani? Poa, poa, poa.
Zingua.
Mwingine aje.
Habari yako?
Oh, BADBOY. Yeah.
Nimefika kwenye himaya yako. Kwa nini umuue wife wangu?
Ya, ilibidi nimuoe ndio sababu katika masuala ya kiutafutaji.
Well, anyway, naomba tubwage hapa mtu mbili afu tuangalie ni bili moja.